Hapa ni Chang'ombe, Dar es Salaam, ambapo ni jirani tu na chuo cha VETA, ambapo barabara hii ilipopita miaka 10, yani mwaka 2012 hapa ilitokea ajali ambapo Simba Sports Club walimpoteza mchezaji wao wa maana kabisa, raia wa Rwanda ambaye ana asili pia ya Kikongo, Patrick Mutesa Mafisango alipata ajali eneo hili ambalo mimi nimesimama, na hivi sasa miaka 10 tayari imepita. Huu ni mwaka 2022, mambo yamebadilika, miundombinu imebadilika, barabara imebadilika pia na ujenzi ukiwa unaendelea. Basi sisi Mpenja TV katika siku hii ya Mafisango Day tunayo story nzuri sana kutoka kwa Mwamba ambaye alipewa cheni na mtu wa mwisho kabisa kuzungumza na Patrick Mutesa Mafisango kabla ya kupata ajali ama kabla ya kupoteza uhai wake. Mafisango alizungumza na Hitler ambaye ni raia wa Kongo ambaye ana asili ya Kikongo, alizungumza naye na kumwachia cheni kama tu zawadi kwake yeye, na alipomwachia cheni akapanda gari, kisha kupanda gari mambo yakaharibika, akapoteza uhai wake. RIP, rest in peace Patrick Mutesa Mafisango. Mimi ni Tolowata na Abdulaziz ambaye nakuletea makala hii kutoka hapa Mpenja TV, lakini hili ndio eneo tu ambalo Patrick Mutesa Mafisango alipoteza uhai wake. Picha unazoziona hivi sasa hapo kwenye video hii basi ndizo ambazo zilipigwa mara baada ya uhai wa Mafisango kupotea, na hili ndilo gari ambalo alipanda Patrick Mutesa Mafisango. Mwenzangu na Albert Mlingo, twende tukamsikilize Hitler anatuhadithia vipi yeye, anamkumbuka vipi yeye Mafisango na ilikuwaje siku yake ya mwisho kabisa anapoonana na Mafisango na Mafisango anapoteza uhai wake. Mpenja TV unadhaminiwa na K4A Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China mpaka Tanzania, Tanzania to China, lakini pia Robi Sportswear, Vunja Bei, Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na GF Trucks and Equipment Limited tunadhaminiwa nao pia. Hao ni wadhamini wetu wakubwa kabisa. Mpaka wakati mwingine, karibu tumsikilize Hitler ana kipi cha kutuambia. Hitler, ndenge nini?
Kalme kalme, mambo vipi bo?
Mambo safi kabisa, na shukuru nimekaribia hapa kwako, mambo mazuri kabisa.
Mungu anasaidia, tunapambana.
Sawa, tupo na MC Petit mwana michezo, sitokuwa peke yangu, sitokuwa na Hitler pekee, bali tutakuwa na Master Nangai MC Petit. Ndenge nini?
Kitoko kitoko lelo nasepeli lelo tokoloba na masta na nga moko ndeko na nga ya famille ozomona ye etelele etelele hiyo kama jinsi unaongea tokoloba maloba ya Mafisango ozomona.
Yeah. Hapo umesema tokoloba maloba Mafisango akimaanisha?
Amemaanisha tutaongea story ya Mafisango.
Yes, ni Patrick Mutesa Mafisango ambaye ameacha majonzi kweli kweli katika hisia na nyuso za wanasimba mara baada tu kupata ajali miaka 10 iliyopita. Ninaambiwa una cheni. Patrick Mutesa Mafisango alikuachia cheni wewe kabla ya kupoteza uhai wake. Iko wapi? Ilikuwaje akakuachia cheni?
Ya tulikuwa kwenye show, tulikuwa Maisha Club. Maisha Club ya Masaki. Alikuja, alikuwa na furaha sana. Siku ile alikuwa na furaha sana yani, furaha sana, alikuwa anakunwa, anacheza. Baadaye ananiambia, kuna mkataba nimesaini pale Simba ila wamenipa mimi gari. Anambia, kweli rafiki yangu, ila kesho nasafiri naenda wapi? Anaenda Rwanda kuangalia watoto wake. Baadaye amekuja akanituza tuza hela nini nini stejini. Naenda chooni, toilet kanifuata. Anambia rafiki yangu, kuna kitu nataka nikupe zawadi ila nitakupa hiyo zawadi stejini. Naambia, zawadi gani hiyo? Anambia, mimi naondoka huwezi kuniona tena. Naambia, kwa nini siwezi kukuona tena? Watu wengi walikuwa kina Pacho Mwamba kipindi kile, kuna Nyosha El Sadat alikuwepo, kina MC Petit walikuwepo, watu wengi walikuwepo. Basi nimepanda stejini, naimba, naona kapanda, kanivalisha cheni. Kanivalisha cheni, kanitunza na 300,000 hivi. 350,000.
Sipeti nakumbuka.
Anakumbuka huyu amekuwa sasa hivi huyu. Kipindi kile mdogo sana.
Kipindi alikuwa mdogo. Okay.
Sasa hivi anaona mwili imekuja nini, kitambi nini, mazoezi mwingi. Basi kanivalisha cheni. Basi nimemaliza kuimba nashuka. Tunaagana, naagana Pacho anaagana na mimi, tumetoka paka nje. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja na yeye alikuwa repa ya Akudo anaitwa Canal Top. Amekamata China, yuko China na yeye alikuwepo. Basi tumemsindikiza paka nje, kaingia kwenye gari, kaondoka. Baada ya saa moja tu tunaona simu inaita. Patrick amepata ajali.
Nani anapiga simu hapo?
Amepiga simu mdogo wake.
Oh, rafiki yako amepata ajali. Naambia acha masiara. Alikuwa na dada wawili. Yeye alikuwa aendesha gari. Siku ile nilishangaa kwa nini aliendesha gari. Alikuwa na dada wawili, hakuna mtu ameumia, hakuna mtu ameumia zaidi ya peke yake. Zaidi ya peke yake ameondoka peke yake. Mdogo alikuwa na watu watatu nyuma na girlfriend yake mbele. Hiyo ndio ameondoka yeye.
Kabla sijazungumza na MC Petit huku, cheni iko wapi? Ilikuwaje amekupa cheni na unayo mpaka leo?
Mpaka leo ninayo hiyo cheni. Akati ameniachia cheni hiyo, akati ameondoka, msiba yake naenda Kongo. Ilikuwa wapi? Tulilia msiba yake wapi? Inaitwa wapi? Pale nini Keko pale sigara pale inaitwa ni TCC Chang'ombe. Unaona? Wakati tunaaga mwili ya marehemu, mdogo wake kanifuata. Naona kaka, nataka kuongea na wewe. Na njoo mdogo wangu. Sababu mdogo wangu Patrick sio tumejuana hapa hapana. Patrick tangu nyumbani tunajuana, tangu nyumbani. Ni rafiki yangu. Unaona? Kaka, nataka kuongea na wewe. Hiyo cheni naomba urudishe hiyo cheni. Naambia ah, wewe ndama kikuja stage na kitunza mimi $1,000 narudisha. Haiwezekani. Hilo mtu kaniachia zawadi. Oh, natoa hata hela, naambia ona hela kunipa mimi. Hiyo cheni ni zawadi rafiki yangu kaniachia, ila sirudishi. Naona hiyo cheni ina mambo yake, na mia mambo gani? Kama ilikuwa na mambo yake, kwa nini haja kuachia wewe mdogo wake?
Yeah.
Ameniachia mimi. Siwezi kurudisha. Unaona, nilibaki na hiyo cheni mpaka leo ninayo.
Ni cheni ya dhahabu, ya silver?
Hiyo sababu cheni ya silver ina miaka 10 hii hapa.
Naweza kuiona 10.
Nilivaa siku moja mpaka leo nimeweka tu kwenye begi tu. Ni kumbukumbu. Unaona?
Bwana, na mimi napata nafasi ya kuishika hii cheni ya Patrick Mutesa Mafisango.
Ndio hii.
Ulitaka MC Petit ulitaka?
Ilikuwa ugomvi mimi na Itelele, na itaka sana hii cheni, nikata niibe Petina nivae cheni wa Mafisango, ila anatunza sana Itelele.
Okay.
Hii cheni ilikuwa inaogopesha sana mimi.
Anatunza.
Unajua labda ina uchawi, labda na mambo yake, kumbe hamna. Ni upendo tu, alionyesha tu upendo kwangu sababu nilikuwa naishi naye vizuri sana. Yaani sana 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 sana.
Hitler, nitarejea kwako. MC Petit Master Nangai. Niambie kipi hasa utakikumbuka kwa Mafisango kama mwana Simba, lakini mtu ambaye mwenye maudhui, mwenye maadhi ya Kikongo, Kongole,
Ndani wa uwanja alikuwa ni mchezaji kizuri sana. Alikuwa bonge moya wa namba 6, vile ulikuwa ukiona anacheza we mwenyewe usepeli. Yule ni Kongole, jina Mafisango alipewa Rwanda. Anaitwa Patrick Tabu Mutesa Mwana Nzambe.
mwana Nzambe.
Ozomona Mafisango walimupa Rwanda, walimshawishi acheze timu ya taifa, ndo akamupa na hiyo jina. Ukikuya nje wa uwanja, kwanza ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana Wakongole. Mafisango alikuwa anapata mshahara, alikuwa vile akikuya kwenye show hata dola 2000 anagawa yote. Na ibie soki nazomona azali na
Hitler.
nilimjua wakati uko na Itra. Mimi nilikuwa kipindi hiyo nakala na Itra, ni ndugu yangu, nimekala naye sana, amenisaidia. Ukiona ingawa sasa hivi namzidi maisha. Yeah, yebi petit.
Hitler, Petit.
Matanangai.
Sasa hivi ana hela, amenenepa sasa hivi. Sasa hivi ana hela sana. Lakini hela yake anakula mwenyewe. Ndio tatizo hiyo.
Anakula mwenyewe.
Itelele yeye ni mtu ambaye amenisaidia sana. Sasa vile kipindi ambao Mafisango ndio nilikuwa namuona yuko na Itelele. Na waona wa kaka zangu, Itelele anamwambia Mafisango, oh, zomona peti nanga mdogo yangu ndo ile mimi namjua namuona, ndo naanza kuipenda Simba.
Okay. Kuna siri nzito hapa.
Ndo naanza kuipenda Simba. Mi peti ila wa Mafisango nimekula.
Sana sana.
Ila Mafisango amekula bwana.
Sana sana. Huyo amekuwa sasa hivi
Alikuwa mdogo.
mdogo sana hii mwili alikuwa kama wewe hivi.
Kama mimi. Kumbe mzee tunapishana bwana.
Tena mfupi. Mimi tunaenda kwa show hivi pale kwenye
Maisha ya klabu wapi?
Maeneo mbalimbali na makumbusho nazuiwa kuingia.
Kwa mdogo.
Yo za mwana Petit ni mtoto unakuwa tena kufanya kitu gani? Nalia Iterele, President Pacho wanakuwa wanachukua nyoshi, Petit napita, naenda kuwekwa mbele nacheza.
Unacheza.
Ozomona
Cheza tare.
Patrick tena ukiongelea juu ya kucheza, Patrick alikuwa anapendaga sana muziki. Mechi ya Simba ikiisha anampigia ndio Itele, lelo mozobeta wapi vie?
Kimbia kambini, yeye lazima kimbie tu aje kwenye show. Yule alikuwa akae kambini yule. Yule alikuwa akae kambini.
Kidogo tu anakuja kwenye
Yaani akimaliza tu mpira lazima anakuja kwenye show.
Petit nani Hitler Mafisango alikuwa akipenda wimbo gani?
Alikuwa anapenda sana rapping yangu moja inaitwa Nzombo, Nzombo na Matembele. Nzombo na Matembele. Mama, chips mayai kuku.
Ye mama
Alikuwa
Petit naye anajua.
chesma yaiku gwa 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 gwa.
kibiliti na tunduma. Washa moto. Yeah. Unaona anajua.
Ulikuwa wimbo pendwa kabisa wa Mafisango.
Alikuwa anapenda sana. Yeye akifika tu, bado, bado sijasikia Nzombo na Matembele, bado bado. Naambia utaisikia. Yaani akisikia tu Nzombo na Matembele anaridhika.
Na Itele ndo ameimba.
Yeah.
Itele ndo ameimba. Ameimba hiyo nzombo, nzombo na matembele. Nzombo ni ile samaki ile ya kukaisha na kambale, kambale na matembele. Sasa ile nzombo na matembele.
Yeah.
Alikuwa anapenda hiyo nani Mafisango nzombo, alikuwa anaikatisha. Alikuwa aitamuki yote nzombo, alikuwa anasemaga nzombo
Na Matembele.
na matembele.
Mwanamichezo ni tunaadhimisha miaka 10 ya kifo cha Patrick Mutesa Mafisango. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania. Mapembe Lokago, hawa ni mabingwa wa kusafirisha bidhaa kutoka Tanzania kwenda China, China Tanzania. Hita tumalizie hapa. Kitu gani wewe hutokisahau kabisa ukiachana na hii cheni katika maisha yako wewe na urafiki wa Mafisango, lakini una kipi cha kuambia wana michezo? Mafisango ameacha funzo gani hapa?
Mafisango amefanya kazi kubwa sana ndani ya timu yetu Simba. Yaani amefanya sana kazi yani. Mimi naomba tu wakiongoza Simba kama wanamkumbuka hiyo marehemu Mafisango, hata kwa shilingi 100 tu wakumbuke hata watoto wake. Unaona? Wakumbuke tu watoto wake sababu alikufa ghafla, ila alikuwa na mkataba na timu ya Simba. Unaona? Wakumbuke tu watoto wake. Watoto wake wako Kigali, wako Rwanda.
Okay.
Wanaishi Rwanda, mama yao naye Rwanda. Naona? Mimi ndo nasema tu hivyo tu. Wamkumbuke watoto wa Patrick Mafisango.
MC Petit, una lipi la kuzungumza sasa tukiwa tuna miaka 10 sasa tangu aondoke Mafisango aage dunia hii?
Na jinsi wa kuongezea likambo alobi master na ngai ya juu ya watoto. Simba ni timu ambayo una upendo, ni timu ambayo unajali mtu yote. Najua amuna probleme bataya kitu sawa, ila kipindi anakufa Mafisango na Aruna Niyonzima alikuwa anakuya nayo,
Niyonzima naye mtu wangu sana sana sana.
Rafiki yako sana.
Mtu wangu mwenzangu yule.
walikuwa mafrere, walikuwa marafiki.
Ya, marafiki sana sana. Wanacheza timu moja taifa kule Rwanda.
Yeah.
Ya, marafiki sana ya.
Niyonzima alisema yeye atasomesha watoto ya Mafisango.
Sawa.
Sasa sijajua ilifikia wapi ni shapi itali sio ozomela bandeko na yo
Yeah. Utauliza kwa Nyonzi
Nitauliza sababu Niyonzima sijui kama yupo da hapo yupo Rwanda.
Okay.
Sijamuona muda mrefu, yupo Rwanda. Ya, sawa sawa.
Tumalizie Petit.
Kitu napenda juu ya Mutesa, aliacha murithi yake Jonas Gerard Mukude. Nikiona jinsi ambao Mukude soki nazomona yeye abinaka na moni Mutesa.
Unaona, nikiona jinsi ambayo anacheza namuona Mutesa. Anao vitu kama ambao anao kitu ametofautiana ni mguu. Mutesa alikuwa na mguu ya kushoto, yeye anao mguu ya kulia. Kila nikionana naye ni kama kwa sababu Mutesa anakufa. Ilikuwa kila mtu anaangalia nani atacheza ile manafasi. Mutesa pia ilikuwa ni darasa. Ulikuwa ukikala naye Mutesa anakuambia beta makambo nyonso. Musa leza moko. Fanya vitu yako yote. Kazi ni moja. Usisahau.
Ita makambo nyoso.
Uzamona vie munakala na Mafisango hadi saa 11. Mafisango asubuhi yuko mazoezini Simba.
Uko fit. Anaamka asubuhi naenda mazoezini. Vipi huyu mtu? Ana majini au nini? Alikuwa simuelewi. Simuelewi.
Alikuwa mtu wa pekee wa aina yake.
Yaani yeye, yani alikuwa anaongea na kila mtu. Kila mtu.
Bwana
Alikuwa anapenda pia kuvala. Yeah, kotala.
alikuwa anapendeza.
Alikuwa anapenda sana. Yule alikuwa anavaa, alikuwa na uwezo wa kuvaa hata kiatu inauzwa milioni 4. Alikuwa anatolea nje. Alikuwa vale vitu ya ndani. Mshahara yote anaweza ikaishia kwenye saa. Mutesa. Gari anapata nao ajali.
Mafisango
Ilikuwa GX100, nakumbuka tulipiga nayo picha.
nyeupe.
Nyeupe ya. Ilikuwa nyeupe hiyo. Nakumbuka.
Sana.
Mwanamichezo, mimi ni kushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapotamatisha. Mwenzangu na Albert Mringo, kama nilivyokujuza hapo awali, tukiwa tuna majonzi pia kumkumbuka mchezaji ambaye amefanya makubwa katika klabu ya Azam APR pamoja na Simba Sports Club, Patrick Mutesa Mafisango. Yes, tuandikie hapo chini wewe unakumbuka kipi hasa unapokumbuka kifo cha Patrick Mutesa Mafisango, lakini unaposikia jina lake. Petit, unataka kuongezea kitu hapa?
Nakumbuka FM wanao wimbo Vuta ni Kuvute, bendi wetu. Kipande ya Pacho Mwamba. Waga anaimba na mutaja kwa hisia sana Mutesa. Anakuambia yuko wapi Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage, baba wa taifa. Unasoma wapi Patrick Mutesa Mafisango tabu. Mafisango uko wapi?
Petit.
Mafisango ndugu yetu tulikupenda sana. Mafisango ulisaidia Wakongo wote hapa Tanzania. Waliokuwa na heshima na madaraka makubwa duniani leo hawapo. Sembuse mimi na wewe mpangaji tunanyanya sana. Ndoto wa kwenda kwa mguu, mumiliki baskeli alio
MC Petit Master Nangai. Nazomona.
darasa
Ni kutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata za hapa Mpenja TV. Hii ni YouTube, lakini pia endelea kufuatilia video zetu zote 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 zote. Patrick MC Petit Master Nangai, umeweka jezi kabisa ya Mafisango.
Omoni
Naona nazomona.
Hii ni respect. Ni respect juu ya Patrick Mutesa, na sio hata tatu nitaweka juu ya jina.
Utachora tattoo ya Mafisango.
Sio hata nyumba nakala itaandikwa Mafisango. Mtoto yangu ya kwanza nikipata jina hata akiwa mwanamke,
Ataitwa Mafisango.
Le Petit Mafisango. Le Petit Mafisango.
Mafisango.
Ozomona ni respect juu yake.
Bwana, nikushukuru sana wewe ambaye umetazama.
Omoni.
Huyu ni MC Petit, mimi naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.